Eyo, inakuwaje? Langu jina anaitwa Prince Khan kutoka Singida Plus hapa Singida, Tanzania. Leo tuko hapa Neinei House of Beauty. Kama unavyoona hapa, director wangu anaweza akakuonyesha mazingira, kuna pamba kali, nguo nzuri. Hivyo kama uko na baby mama ama uko na baby baba, unaweza ukamleta pande hizi hapa za Neinei House of Beauty kwa ajili ya kuweza kupata nguo kali sana. Kuna nguo ambazo ni nzuri, lakini pia nguo ambazo zinapatikana kwa bei rahisi. Na leo niko na exclusive interview na moja kati ya wadada ambao wanapambana sana, mzuri, anajitambua, ni mrembo, anapambana kutafuta hela zake. Yeye hayuko kwenye yale mambo ya sponsor niachie mayo wangu wala subiri kuletewa na msururu wa kwaya ya kijiji. Yani inamaanisha kwamba hategemei wanaume. Eh bwana, hii hapa ni Singida Plus na kukumbusha tu kama bado hujatufollow pale katika ukurasa wetu wa Instagram, nenda pale Instagram search Singida Plus then tufollow kwa ajili ya kuweza kupata update zote ambazo zinakuwa zinatokea. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, nenda pale YouTube search Singida Plus, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification zote ambazo zinakuwa zinapostiwa na taarifa zote tunazoposti kutoka Singida Plus. Langu jina naitwa Prince Khan, unaweza kunifollow pale Instagram mcprince_international, na behind the camera ma director ma brother, mtu mwenye madevu yake hapa town anaitwa Willy Chambua. Unaweza kumfollow Instagram na mitandao yote, anatumia jina la Willy Chambua. Leo niko na Jojo Biriani. Ni aje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mambo vipi?
Mambo yako good.
Good. Naona good hapa nini, umekaa umerelax nini, maisha yanaenda.
Yeah, maisha yanaenda.
Eh bwana, labda watu labda ungejitambulisha ili watu waweze kufahamu kwanza, maana wapo ambao wanakufahamu na wengine ambao hawakufahamu.
Yeah, kwa majina naitwa Joyce Nathaniel Bwaya.
Yes.
Kwa jina lingine naitwa Jojo.
Jojo.
La biashara Jojo Biriani.
Jojo Biriani. Jojo Biriani, labda ningekuuliza swali moja tu kifupi, ni kwamba ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hii, maana naweza nikasema ni creativity eh? Mpaka ukaingia ukafikia hatua ya kufanya biashara ya kuuza biriani na mpaka ukafikia sasa hivi jina la Jojo Biriani limekuwa maarufu kuliko Joyce na vitu vingine.
Of course, nilipomaliza chuo nikaja nyumbani, ila nikatamani kufanya kitu cha tofauti hapa Singida.
Yes. Yeah.
Kipindi hicho biriani ilikuwa haipo sana, walikuwa wanafanya watu wachache.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikaamua kuanza kupika biriani.
Yeah.
Yeah, idea ndo ilikuja from there mpaka sasa hivi ndo najulikana.
Okay. Na labda kwa nini tu ulifikiria kupika biriani ya ukufikiria kupika vitu vingine, au labda ndo ulitaka kuja tofauti? Maana watu wameshazoea Singida ni wali marage, wali nyama, ukikuta sehemu kuna pilau na ndizi ujue sehemu ni very expensive.
Kipindi hicho before sijaanza nilifanya utafiti kwanza.
Yeah.
Nikajua anayepika ni mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema na mimi nataka nipike na nifanye kitu cha tofauti. Ndio maana nikaanza kupika biriani. Kwa sababu watu wengi wanapenda, lakini walikuwa wanashindwa kuipata biriani ile OG.
Shindwa kuipata. Okay. Na labda ni nani ambaye alikufundisha wewe kupika biriani? Yani nani ambaye alikufundisha kupika biriani?
Kiukweli sijafundishwa na mtu.
Kwa hiyo wewe uliingia tu jikoni ukafanya fanya manuva manuva then
Hapana, nimejifunza kupitia YouTube.
YouTube.
Yeah.
Okay. Na siku ya ulipopata hiyo idea au hilo wazo la kupika biriani, kuna mtu yote ambaye ulimshirikisha labda kabla hujaanza kufanya hiyo, na ni ushauri gani ambao alikupatia labda kuhusiana na kuanzisha biashara hiyo? Maana ilikuwa ni biashara mpya pia, unajua ulikuwa una take risk na ukizingatia ni sehemu ambayo watu hawajazoea sana hivyo vitu, we ulimshirikisha nani na ilikuwaje mpaka ukaamua ku take risk ya kuanza kufanya biashara hiyo?
Yeah, niliwashirikisha baadhi ya marafiki zangu.
Yeah.
Wakaniambia hicho ni kitu kizuri fanya, maana kwa Singida sio kiivo afu wengi hawafahamu.
Yeah.
Niliwashirikisha baadhi ya marafiki zangu, then wakaniambia nifanye, wakanitia na moyo, wakaniambia wewe fanya tu, sisi tutakusupport.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kupika. Mara ya kwanza nilianza kupika na mchele wa katani.
Yeah.
Nilivyopika, wanaojua biriani wakanishauri, wakaniambia unatakiwa uadd some nini ile, labda upikie mchele wa basmati hivyo. Kwa mara ya kwanza nilivyopika marafiki zangu walinisupport. Nilianza na watu 6.
Yeah. Okay. Na uwaga unapika tu mwenyewe, unasimamia show mwenyewe, au labda kuna watu ambao wanakusupport katika zile shughuli za hapa na pale? Nazungumzia kwenye maandalizi ya mapishi ya biriani mpaka kukamilika.
Hapana, siko mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wananisupport.
Okay.
Wanakujaga tunafanya nao hivyo.
Yeah.
Wanakuja tu wananisaidia kuandaa, ila kupika napika mimi.
Okay. Na siku ya kwanza wakati unaanza biashara hiyo ya biriani na ukaanza ni ile siku ya kwanza, mapokezi yake yalikuwaje?
Kiukweli mapokezi yalikuwa mazuri na wengi waliniambia nisikate tamaa, japokuwa haikuwa biriani yenyewe.
Yeah. Yeah.
Maana si nilitumia mchele ambao sio wa basmati.
Yeah.
Kwa wengi wakaniambia kipindi hicho kati naanza kupika sikuweka mayai, sikuweka nini. Kwa hiyo wakaniambia ukitaka kupika biriani nzuri weka na vitu ambavyo vitamshawishi mtu kutoa ile 5,000.
Yeah.
Nikasema okay, ndio wengine akaniambia biriani inakuwaga mayai, sijui hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo ikafikia hivyo mpaka sasa hivi biriani nzuri ya Jojo.
Basi inaonekana wewe ni mpishi mzuri kwanza, kwa sababu mi pia ni moja kati ya watu ambao nimekula biriani, mpenzi mtazamaji, la Jojo Biriani, na nimeanza kula biriani lake kabla simfahamu, nakula tu biriani na nini. Lakini sasa kama ni mtu ambaye amejifunza kupika kwa kupitia YouTube alafu akaja akatoa kitu kimenyooka, unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. We ukiacha na biriani, ulijua kupika ukiwa na umri gani? Kupika tu vyakula vya kawaida.
Mimi nakumbuka nilianza kupika nikiwa darasa la 4.
Yeah. Darasa la 4. Okay. Na ni changamoto gani ambazo unapitia katika biashara yako hii ya biriani?
Changamoto zipo, maana sometimes wafikii wateja kwa wakati.
Yeah.
Unampigia bajaji anakuambia bado yuko sijui wapi, anakudanganya danganya.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto. Na ile labda unakuta mtu ameweka oda, ukimcheleweshea anakuwa kashakula. Kwa hiyo sometimes naingia hasara.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto katika biashara yangu.
Okay. Na labda una mpango gani wa kuboresha, kubadilisha hizo changamoto ili zisizidi kuwa changamoto kubwa zaidi? Je, umeshafahamu kwamba changamoto ni hizi na hizi? Ulishakaa chini ukafikiria unawezaje kutatua changamoto hizo?
Ya, nimejipanga ili nisiwauzi wateja, niwafikie kwa wakati.
Okay.
Kwa nilianza na waga na supply kuanzia saa 7, ila sasa hivi tunawahi kumaliza kupika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo by saa 6 hivi tunapaki, tunaanza kuwapelekea wateja.
Okay. Okay. Na labda una kwa hapa mjini, labda wewe umekuwa umekaa nje ya Singida labda muda mrefu ndo kwenye masuala yako ya masomo na nini, na mpaka ulivyorudi ukaona kwamba nisikae tu hivi bure, nitafute kitu cha kufanya ambacho labda kitani keep busy hata nikiwa nimekaa hapa, nisikae tu ile nimebweteka. Na wakati unaanza vitu kama hivyo, unajua competition za hapa za pale zinakuwepo, watu ambao wanakatisha tamaa pia wanakuwepo, na yeah, sasa wewe hii uliichukuliaje? Na ukizingatia ni sawa ni Singida, lakini ulikuwa hujakaa hapa muda mrefu, muda mrefu ulikuwa uko chuoni, kwa ile kurudi na unakutana na watu ambao wanakatisha tamaa na nini, wewe hii uliichukuliaje kwako?
Mimi nilichukulia moja kati ya changamoto ambazo nitakutana nazo.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema sitakata tamaa, nitafanya mimi kama mimi, kwa sababu mgawa riziki ni Mungu. Hata kama mtu akija akinikatisha tamaa kwamba kwa nini unafanya hivyo, watu wengi wanapika sijui sasa hivi, maana sasa hivi wapika biriani ni wengi kuliko walaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi hata sikati tamaa, nilianza kwa watu 6, sasa hivi napika biriani ya watu wengi, sitakata tamaa kwa maneno ya mtu yoyote hivyo.
Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo nahisi vimekuwa ni sapoti kubwa sana katika biashara yako ya biriani ni mitandao ya kijamii. Na inavyofikia stage kama hii ambapo msimu huu wa VPN, we inakuaffect vipi katika biashara yako hii ya biriani?
Inani affect somehow kwa sababu nimeshazoea labda before Ijumaa na posti, ila sasa hivi nawafuata watu direct.
Yeah. Yeah.
Japokuwa nilikuwa nafanya hivyo before, ila tunajua ukisha posti mtu anakuwa motivated, na wengine wakiposti baadhi ya watu wengi wanaona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inani affect kihivyo. Kwa hiyo nakuwa na posti lakini wanaona ni wachache.
Okay.
Yeah, na hao wengine ambao wanapostigi unakuta hawaposti na wanaona wachache, kwa hiyo inani affect.
Okay, na siku ile ya uzinduzi wa video ya Nichanganye ya Dasmaila featuring Drama Dreamer, ulisimamia show pale kwenye swala zima la biriani. Pale chakula siku ile ilikuwa ni biriani tupu, na ilikuwa ni biriani jingi sana. Inaonyesha ni jinsi gani umepiga hatua kutoka watu 6 mpaka kwenda Kupika chakula cha wale watu ambao walikuwepo pale. Ni watu wengi sana ile event ambayo ilifanyika Regency Hotel. Na ile ndo ilikuwa siku yako ya kwanza kupika biriani la watu wengi kiasi kile kwenye shughuli kubwa kama ile, au tayari ulishafanya tena?
Hiyo ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza kupika chakula cha watu wengi sana.
Yeah.
Yep. Napikaga cha watu wengi lakini ile siku ilikuwa too much.
Too much. Na kwa sasa hivi labda umeshaanza kupokea oda mbalimbali za kwenye maharusi labda au manini au sherehe yoyote kwa ajili ya kupeleka huduma yako pale, tofauti na ile shughuli ambayo ilifanyika pale Regency?
Bado kwenye masherehe Ila labda kuna mtu ananiambia natamani uje unipikie nyumbani, hivyo unaenda.
Kwa hiyo tayari umeshaanza kufanya na home service. Kwa hiyo mtu anaweza akasema umpikie una
Naenda nampikia.
Okay. Kwa hiyo huduma umeshafanya mara ngapi?
Hiyo siri yangu.
Okay, na hapo unapoenda kupika inakuwa ni wa jinsia gani? Ya ke ya me au nayo pia ni siri yako?
Sasa unakuta mtu na familia yake, siende kumpikia nanilii bachelor.
Tatizo hilo. Okay, haya. Wewe ni mmoja kati ya wasichana wazuri na ni msichana ambaye unajishughulisha. Na wanaume wengi wanapenda sana kuona msichana wa design yako akiwa anajishughulisha. Na kwa uzuri wako, najua katika biashara yako inaweza ikawa inasababisha changamoto za hapa na pale, maybe wateja kukutaka kimapenzi na nini. Unaizungumziaje na uwaga inakuaffect vipi changamoto? Unakuta ni mteja ambaye unataka kumkeep lakini bado naye anakuwa anaanzisha na kitu kingine tofauti na biashara ile ambayo nyinyi mmekuwa mnaifanya.
Yaani hiyo ipo na wateja wengi ni wasumbufu. Yaani unakuta mtu sio Ijumaa, yaani mimi napendaga mteja wangu nimtafute Alhamisi au Ijumaa nimwambie oya vipi biriani leo unakula? Sasa yeye anataka yani every time umtafute oya ni aje ili ndo sio ndo ale biriani, nashindwa kuelewa kwa kweli. Usumbufu ni mwingi. Unakuta mtu anakuambia nakupenda sijui, afu mteja wako unashinda hata unamjibuje.
Okay. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, maana unaweza ukasema umjibu shit ukakuta umempoteza mteja, na pia unaweza ukamkubalia na pia ukajikuta tena umepoteza mteja pia, maana itabidi ale biriani bure. Sasa hii kwako hiyo unaichukuliaje?
Da, ni changamoto kwa kweli. Wateja wangu baadhi, lakini sio wote. Alafu unakuta mteja ni mpya, si yule ambaye wa kila siku. Kanipata tu from nowhere, kaona mtu kaniposti, sijui ndo ile tamaa, anaanza oh, ujue dada mimi nakupenda, sijui na nini. Ila mimi namjibu tu vizuri na maisha yanaendelea.
Okay, na kuna msemo ambao unasema kwamba mapenzi ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakwamisha biashara yako au kinaweza kikafanya biashara yako ikawa bora zaidi. Yaani kwamba kwa mfano ukiwa na mpenzi ambaye labda ni kichomi au mpenzi labda ambaye anakupa stress mara kwa mara, inaweza ikapelekea biashara yako kudorora kwa sababu muda mwingi unakuwa na stress za mapenzi, unakosa hata muda wa kufanya kazi yako kwa ufanisi zaidi. Kitu hiki unakubaliana nacho ama unahisi ni maneno tu ya watu?
Hayo ni maneno na inategemea na mtu. It depends.
Kwa hiyo kwako wewe haijawahi kukutokea? Kwa hiyo hujawahi kupata mwanaume kichomi?
Sina hata mwanaume.
Da. Jamani ndugu zangu, she is single. But she's not ready to mingle. Sasa kwa hiyo wewe mapenzi hayajawahi kukukwamisha kwa namna yote ile katika biashara zako au katika masuala yako ya utafutaji?
Mimi hapa mapenzi hayawezi kunikwamisha kwa lolote lile kwa sababu na focus na biashara yangu. Ikitokea fresh, lakini sio kwamba eti ndo mapenzi yatakuja kunikwamisha nisifanye mambo yangu. Au nimpate mtu ananiambia eti oh usifanye kazi hii na hii nataka hivi na hivi. No. Amenikuta nafanya biashara ya biriani, ataniacha hivyo hivyo nikiwa nafanya biashara yangu ya biriani.
Ikitokea leo sasa mtu labda amesikiliza interview hapo na hapo watazamaji wana comment, ujue mtu akacomment pale kwamba Jojo umesema uko single, mimi niko tayari kukuongezea mtaji kwa ajili ya kukuza biashara yako, lakini kitu kikubwa ni kwamba mimi nimetokea kukupenda na nataka kuwa na mahusiano na wewe. Labda mtu ambaye atakuwa tayari atakufungulia hata hoteli au nini kwa ajili ya kukuza biashara yako, maana tutasoma comment hapo chini. Utaipokeaje na umesema uko single?
Nitaipokeaje?
Yeah.
Yaani siwezi nikamcrush wala kumfanyaje, ila tunasemaga wakati wa Mungu ni wakati wa sahihi. Kwa kama Mungu alipanga iwe hivyo itakuwa hivyo, ila kama Mungu hakupanga haitakuwa.
Okay, Jojo, labda unapenda mwanaume wa design gani?
No comments.
Kwa sababu kila mtu ana type ya mwanaume ambaye yeye anampenda, na kila mwanamke waga anasema kuna wengine wanapenda six pack, vifua vikubwa, kuna wengine wanapenda vimodo kama kina Prince Khan, kuna wengine wanapenda wa baba wale watu wazima wenye vitambi, wanakuna tu kitambi akiwa hivyo. Wewe ni mwanaume wa design gani ambao unampenda? Yaani unatamani kuwa na mahusiano na mwanaume yaani awe na outlook gani?
Outlook. Yani hapo siwezi nikasema chochote, ila awe tu na God fearing basi, caring hivyo, ila mambo ya outlook inategemea. Hata kama akiwa na sura personal, Mungu ndo kanichagulia, sitachagua.
Okay.
Yeah.
Na kuna watu wengi wamesema kwamba ni bora kuwa na mwanaume mwenye ako na sura personal kwa sababu inakuwa haina ile usumbufu wa cheating za hapa na pale, kusumbuliwa na madada wa mjini hapa na pale. Wewe kwako unahisi hiyo ina mantiki gani kwako kwamba ni bora uwe na mwanaume ako na sura personal, unajua kwamba hawezi kusumbuliwa na watoto wazuri wa mjini, au bora udeti na yule mtu mwenye unajua hata kama ni handsome, unajua jinsi gani mwenyewe utamtuliza?
At least mwenye sura personal. Maana wasumbufu ni wengi, wakisha kuona he una date na mkaka fulani hivi mzuri, sijui kapanda hewani, sijui chocolate color, sijui nini, wataanza kumfukuzia shemeji yao. Kwa bora uwe na sura yako personal, hawatamsumbua.
Okay. Sasa hivi umesema wauza biriani ulivyokuja alikuwa ni mmoja na wewe ukawa wa pili. Maana yake wewe ni moja kati ya waasisi wa biashara hii ya biriani kwa hapa Singida. Na sasa hivi umesema wauza biriani wamekuwa wengi kuliko walaji wa biriani. Maana yake sasa hivi wateja ni wa kunyang'anyana. Je, kuna kwenye biashara zote kuna kuaga kuna changamoto, kila biashara ina changamoto yake. Kwa mfano tuko hapa ni Nei House of Beauty anauza nguo kali, unakuta labda kuna jirani yake naye pale anauza nguo kali, unakuta kuna zile roho fulani hivi za kwa nini na nini na kufanya yale mambo ya kukwamishana kimaendeleo katika biashara hizo. Je, wewe umeshawahi kukuta labda changamoto za hapa na pale ukajikuta unawekewa chuki labda na wapikaji wenzako ambao wanafanya biashara kama ya kwako?
Kiukweli chuki sijaona,
Yeah.
ila tunajua kila biashara ina competition. Competition ipo. Hivyo tunapambana. Mimi yani unajua kufanya biashara ni the way tu unavyo communicate na wateja wako na ile service unaowapa wateja, kwa kweli hawawezi kukukimbia. Mimi wateja wangu kutangia nimeanza wale wengine sita mpaka sasa hivi niko nao. Ni the way tunavyo treat na ile service wanaipenda.
Okay.
Kwa hiyo ni kumove kutoka kwa Jojo kwenda kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu.
Okay.
Japokuwa kuna wale wapika biriani wengine wanaanza kuwaconvince wateja wangu mimi waniame waende kwake. Wanashindwa kwa sababu tumeanza nao kutoka mwanzo.
Okay. Okay. Na labda una plani gani za kuendeleza hii biashara yako? Pengine labda usha plani maybe labda ufungue labda hata mgahawa, grocery au nini ambayo labda biriani itakuwa inapatikana maybe labda hata siku mbili tatu za wiki, tofauti na hii ya kila Ijumaa.
Yeah, Mungu akipenda nitakuwa na grocery. Yaani biriani itakuwa inapatikana sehemu, yani itakuwa inajulikana kwamba labda sehemu fulani nikienda nakutana na biriani.
Itakuwa inajulikana kituo fulani.
Lakini sasa hivi tunajua nafanya free delivery, nampelekea mtu popote alipo.
Okay.
Ila itakuja kufikia wakati nitakuwa na sehemu yangu kabisa, utakuwa unajua kabisa tukienda sehemu fulani tunakutana na biriani. Licha tu ya biriani, tulikuwa tunauza na vyakula vingine tofauti na biriani.
Okay. Na labda ulishafikiria kufanya biashara nyingine yoyote hapo katikati tofauti na hii ya biriani?
Hapana, bado sijafikiria, ila mimi ninachokiwaza sana ni chakula cha na ni biashara ya chakula.
Biashara ya chakula. Okay. Na
Japokuwa kuna kipindi nilikuwa nauza mashuka na nguo za kike, lakini nikaona biashara ya chakula ni faida zaidi kuliko hizo nilizokuwa nazifanya.
Okay.
That's why nikajikiti na hii ya biriani.
Okay. Kuna wasichana wengi sana ambao wamemaliza chuo kama wewe jinsi ambavyo umemaliza na wako tu nyumbani hawajishughulishi kwa chochote kwa lolote lile. Wao wanasubiri maybe labda atakuwa anaendelea labda kuomba hela kila siku kwa baba na mama, mjomba, shangazi, babu, bibi, ndugu, kaka, dada na vitu kama hivyo. Wewe unawashauri nini na uwaga unajisikiaje ukiona wasichana wanafanya vitu kama hivyo?
Kujisikia?
Yeah.
Sasa nikajisikia
Yaani una feel vipi kuona msichana ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kama jinsi ambavyo umejitoa na ukafanya kitu, lakini yuko tu anategemea maybe wanaume na vitu kama hivyo?
hapo kwenye kutegemea wanaume ni mbaya zaidi. Mwanamke anatakiwa ajishughulishe.
Idea ziko nyingi sana, kwa hiyo atafutie idea ambayo anaipenda yeye, afanye, atatoboa.
Okay. Siku hizi nako kudanga imekuwa ni moja kati ya kazi za mabinti wa mjini hapa. Una kitu gani cha kuwashauri mabinti hao ambao wanatumia uzuri, shepu au labda miili yao kama sehemu ya kujipatia kipato, kwa sababu hawataki kuchosha akili zao na kwa kutafuta kitu biashara ambayo itawachosha labda akili na nini, wanataka tu kupata kile kitu ambacho ni kama chuma ulete, kwamba mwanaume akatafute aje atumie mwili wake ampe hela aondoke. Wewe una kitu gani cha kuwashauri wasichana wa design hii? Maana wako wengi sana kwa katika hii karne ya sasa hivi ambayo tuko.
Yani wadada au mabinti waache hiyo tabia ya kudanga, maana kudanga ni kubaya. Yani mwisho wa siku unajua ushangaa unaumwa magonjwa ambayo hutarajia kuumwa, au mwisho wa siku unaweza kupata ukimwi. Si unajua magonjwa ni mengi kwenye kudanga, maana huwezi jua itakayokukuta ni nini. Hakuna raha kama mwanamke kula hela anayoitafuta kwa jasho kuliko kumtegemea mwanaume aje akupe tu kwa sababu unafanya naye labda kitu fulani au unampa nini ndo akupe hiyo hela. Ila kujitafutia mwenyewe ni raha sana kuliko kutegemea hela ya mwanaume. Kwa hiyo mimi nawashauri mabinti na wadada waache tabia ya kumtegemea mwanaume kama wanavyofanya kudanga kwao ni kitega uchumi cha kujitafutia pesa. Watafute kazi wafanye, watatoboa, ila kumtegemea mwanaume sio vizuri. Na wanaume wengi wanapenda wanawake wanaojishughulisha. Kwa hiyo tabia ya kudanga sio nzuri. They should stop.
Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha sana maendeleo ya wasichana ni kwamba na kinachosababisha kwamba wanaume wengi hawapendi wanawake zao wajishughulishe. Inasemekana kwamba wasichana ama nyinyi wanawake mkishakuwa mnajishughulisha, mkishajua kwamba mnapata hela zenu, huwaga mna tabia ya kuwavimbia wanaume zenu na huwaga mna tabia ya kuwadharau, kwa sababu unajua kwamba na wewe mwenyewe unafanya kazi, unaingiza hela, kwa hata kama si yeye asipokupa hela, asipotoa matumizi, una uwezo wa kujihudumia mwenyewe. Hii hapo unaizungumziaje kwa upande wako? Je, na wewe unazungumziaje wanawake ambao wana tabia aina hiyo? Au we kwako, je, na wewe unahisi pengine unaweza ikaja ikakutokea kuja kumvimbia mwanaume wako kwa sababu wewe mwenyewe unafanya kazi?
Kiukweli nikija kuwa na familia yangu au nikija kuwa na mtu kwenye mahusiano, sitamvimbia eti kwa sababu na mimi na hela, hapana. Kinachomata ni upendo na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo eti kwa sababu eti na mimi naingiza kipato fulani eti ndo nimvimbie, hapana, hayo sio mapenzi.
Okay, kuna swali moja nakuuliza ambalo linahusu nyinyi wanawake zaidi. Nimelisikia sehemu mbalimbali. Inasemekana kwamba mwanamke hata kama anafanya kazi kiasi gani, hata kama anaingiza mshahara milioni 10, mume wake analipwa 300,000 kwa mwezi, ana milioni 10 kwa mwezi, lakini still atapenda kutumia tu hela ya mwanaume wake, au atapenda mwanaume wake yani labda apate zawadi na vitu vingine na matumizi kutoka kwa mwanaume wake, hata kama mwanamke ndo ana kipato kikubwa zaidi kuliko mwanaume. Je, ni kweli? Nasikia kwamba ndo waga mna feel hivyo, ni kweli au labda ni kwa baadhi ya watu?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo uko radhi kutumia mshahara mumeo hata kama unaingiza milioni 10, lakini at least ule hela ya mumeo ndo mwanaume wako, I mean.
Hiyo ndo raha yake sasa. Alinioa ili nini? Au niponee ili nini? Mimi naingiza yangu na yeye yake lazima ni ile. Maana yeye anatakiwa provide kwangu, mimi sio ni provide kwake. Japokuwa tunatakiwa tusaidizane.
Kwa hiyo mshahara wa mumeo mnaenda kununua matofali ya kujenga nyumba, ila mshahara wako wewe ni wa kwenda saluni kununua hapa Neinei House of Beauty, uje ununue viwalo upendeze utoke barabarani. Ndio hivyo inakuwaga. Ni kweli au ni uongo?
Amna bwana, inategemea na makubaliano yao.
Sasa hapa mimi nakuzungumzia wewe kama wewe.
Mimi sisi tunapanga tu michakato mimi na baby kwamba mshahara ukija mwezi huu tutafanyia kitu fulani na hichi na hichi na hichi, lakini yake lazima niitumie, sio kwamba eti ndo yangu ya matofali
Yeah. Kwa hiyo ina maana mshahara mnaopangia mikakati ya kimaendeleo ni wa mwanaume, sio wa kwako.
yote. No, yote percentage fulani, ila yake lazima itumike zaidi.
Yote. Sasa mumeo anaingiza laki nne, unaingiza milioni 10, ya kwake itatumikaje zaidi?
Atafute kwa jasho. He.
Da, kweli ndo hapo wanasemaga kumiliki watoto wazuri ni kazi.
Hamna bana.
Okay, sasa umekuja kuwa kwenye mahusiano na mtu labda pengine una biashara yako, alafu mwanaume maybe ndo amekuchumbia labda na plani za kukuoa, alafu akakwambia Jojo, ili mimi nikuoe uache kazi ya biriani unaofanya.
Utafanyaje?
Sitafanya chochote zaidi ya nitamwambia tu tuachane.
Na ukute naye ndo umetumbukia kuanzia nywele mpaka kisigino chini, umezama, yani maji ya kupima kwa mti umepima kwa miguu, ukajikuta umezama mazima.
Sasa hilo halitakuwa tena kusudi la Mungu. Kwamba kama Mungu alimleta kwa sababu mimi nafanya ile biashara, ataniacha na ile biashara ninayoifanya. Haiwezi kuniambia eti ni stop eti kwa sababu kanipenda sijui nini na nini, hapana. Kusudi la Mungu linakujaga na sababu. Kwa hiyo atakuja kuleta yale mengine, itakuwa tena sio kusudi la nani? La Mungu. Mimi sitaweza kukubali kama nimempenda. Kwa nini achichi kazi ninayoifanya, yani kwa sababu ipi ya msingi?
Okay, moja kati ya vitu ambavyo inasemekana ni ngumu kuvizuia ni hisia. Na katika biashara yako umekuwa ukisumbuliwa na wateja wengi sana ambao umekuwa wakikutamani au kukutaka kimapenzi. Labda katika pitapita zako, maybe katika wateja wako au marafiki au nani, ilishatokea wewe ukajikuta umetamani mwanaume fulani, ukatamani labda angekuwa wa kwako?
Hapana. Maana pia wateja wangu wengi marafiki zangu, kwa sasa nikawatamani.
Kwa hiyo labda mpaka hapo ulipofikia, maybe toka umeanza kufanya biashara ya biriani, haujai labda kusema yani kukutana na mwanaume yani ukasema ile oh wow, like kwamba natamani huyu mtu angekuwa wa kwangu, hata kama ni labda pengine ana girl wake na maisha yake. Haijai kukutokea hiyo?
Niache. Ishawahi bana.
Shai. Na ni hapa hapa Singida au ni huko ulikotoka?
Sasa umesema mambo ya biashara, si hapa hapa Singida.
Okay.
Yeah.
Sasa baada ikatokea ukafanya ukachukua hatua gani? Ukafanikisha ukatiririka au ndo basi ikaishia tu kuwa crush?
Imesha tu kuwa crush na baki nalo moyoni. Sasa nikamwambia, naanzaje kumwambia mwanaume nimemuelewa? I can't do that.
Na yeye mwenyewe anajua labda umemwelewa.
Haezi jua.
Kwa hiyo unakufa na nanili. Wenzako wanakufa na fashion, unakufa na moyo. Kwa hiyo ina maana wewe mtu ikitokea siku akaja huko approach ni kwamba Jojo huwezi ukachomoa.
Hata naanzaje kuchomoa? Labda kama Mungu ndo alipanga je?
Ndugu zangu, hebu mjaribu jaribu, unaweza ukajikuta hata pengine ni Chambua alafu akaa hajijui. Kwa hiyo hebu muwe mnamtext, mnamDM DM pale Jojo Baby pale Instagram, chapo tu. Pengine unaweza ukaa ni wewe ambao unasikiliza interview hii hapa. Jojo, labda ni kitu kimoja kwamba Singida kumekuwa na msemo wa watu kuvimbiana sana watafutaji, yani ambao hususan ni watu ambao wako katika tasnia moja au katika industry moja. Ninapozungumza kwa mfano kama unafanya biashara ya chakula, haujawahi kukutana na changamoto za kwamba watu ambao wanafanya biashara kama ya kwako kukuvimbia yani, au kuringa wao kujiona kwamba wao ni bora zaidi kuliko wewe, pengine na ukakosa support yao pale ambapo unahitaji, kwa sababu nyote mko katika biashara moja?
Kiukweli mimi sijaona kunivimbia bado.
Okay.
Kwa sababu inajulikana kabisa, iko wazi, mwenye brand yake ni mimi.
Kwamba nani ana brand.
Ehe, kwa hiyo sijaona kunivimbia kiukweli. Na sijai kusema eti niende sijui nika nini sijui kwa mtu mwingine ambaye anapika biriani. Sijawahi, maana kila kitu mimi najua sasa hivi. Kwa hiyo mimi sasa hivi wengi nawafundisha. Yeah.
Na ikitokea mtu anataka umfundishe kupika biriani, maybe unamfundisha bure au kuna gharama ambazo lazima atakuwa analipia?
Amna. Yaani hao niliowafundisha sijai kumfundisha mtu nikamtoza hela. Nafanya tu for free hivyo.
Okay. Kwa hiyo ikitokea labda Chambua anataka umfundishe kupika biriani, labda unafanyaje? Unamtoza hela ama ndo na yeye pia unafanya? Yaani ni kila mtu for free au labda unaangalia na mtu wa kufanya for free na mtu wa kutoza malipo?
Chambua kama Chambua na brand yake, kwa hiyo sitaweza kufanya kwa free. Hata kama ni Ijumaa napika aje kuangalia.
Yeah.
Either ale biriani, alipie.
Alipie au alipie hela ya kufundisha. Okay.
Ila itafikia wakati nitaanza kufundisha kwa hela. Ila kama ndo mtu anaona mtandao utamsaidia, aende akajifunze YouTube.
Okay. Sasa hivi mitandao ya kijamii ndo kama hivyo nimekwambia, imekuwa ni chachu ya vijana wengi kupata mafanikio. Kuna wengi ambao wanaitumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kujipatia kipato, ikiwemo na wewe pia ulitumia mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi brand yako imekuwa kubwa, Jojo Biriani imekuwa kubwa. Kila ikifika Ijumaa tunasikia tu huko kwamba hii ni Ijumaa ya Jojo, Ijumaa ya Jojo. Sasa hivi Ijumaa imekuwa sio ya msikitini tena, ni Ijumaa ya Jojo. Unajisikiaje kuona kwamba mitandao ya kijamii ambayo wewe imekusaidia kufika mpaka hapo ulipofikia, alafu kuna mtu anashindwa kutambua thamani ya mitandao ile, anakuwa anaitumia tofauti na vile ambavyo inapaswa kutumika?
Kiukweli unajisikia vibaya, maana wengi wanaposti vitu visivyokuwa na maana. Kama hivyo ulivyosema, wengine wanaposti picha za uchi. Wakati unaweza ukatumia mtandao wa kijamii ikakusaidia. Maana kwa mfano ukiingia YouTube au ukagoogle chochote, kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia YouTube. Unaweza ukajifunza kutengeneza hereni, ukajifunza kutengeneza nini mazuilia ya chini. Vitu ni vingi mno. Kwa mtu anaweza akatumia mtandao wa kijamii vizuri na akapata manufaa kuliko kupoteza muda mwingi kuwa online for nothing.
Okay, wapika biriani sasa hivi wamekuwa ni wengi, lakini inaeleweka kwamba mwenye brand yake ni nani, na kumekuwa na maneno ya hapa na pale kwamba kwenye ukuzaji wa brand yako inaonekana ni kwamba yani ni kwamba yani wanaume wamechangia kiasi kikubwa kwa brand yako wewe kukua. Maybe labda unakuza brand labda no kwamba pengine labda umedate labda na wateja wengi au umedate na watu wengi ambao wana brand na wenyewe kwa kusaidia kukuza brand yako. Hili wewe unalizungumziaje kwako kwamba ni maneno haya na ukweli au labda ndio maneno tu ya kuchafua brand yako?
Hayo ni maneno tu ya kuchafua brand yangu. Kiukweli ukiishi na mtu vizuri atakusaidia. Na mimi moja ya kitu ambacho nakizingatia ni kuishi na watu vizuri. Mimi Prince nilikuwa sikujui, nimekujua tu kupitia nini? Ile event tuliyofanya pale Regency. Na ukanisupport na nikapata wateja wengi, uongo. Kwa hiyo ni ile tu ukiishi na mtu vizuri hata kama umfahamu na yani unajua ile heshima fulani unaweka inasaidia. Lakini sio kwamba eti na date nao wale wenye brand zao ndo waniposti mimi niendelee kupata wateja. Hapana. Ni the way tu unavyoishi na watu vizuri wanakusaidia, ila mambo ya kudate hapana, sijai kudate na mtu yoyote akafanya brand yangu ifike hapa. Ni mapenzi tu waliokuwa nayo wao.
Okay. Yeah. Na ukisikia maneno kama hayo wewe unajisikiaje?
Of course lazima nijisikie vibaya.
Okay.
Yeah, maneno ni mabaya. Mtu akisikia hivyo ananiharibia mi brand yangu.
Okay.
Yeah.
Na inasemekana ni kwamba watu wenye brand kama nyinyi huwaga hampendi kuweka mahusiano yenu public. Ni kwa sababu gani? Yaani watu maarufu kama nyinyi, wasanii, waigizaji, nyinyi ambao mna brandi zenu na ijumaa zenu, hampendi kuweka mahusiano yenu public. Ni kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwamba mnakuwa mna msururu wa mahusiano ya watu wengi, kwa hiyo unaogopa pengine ukimtaja mmoja labda huku wengine utakuwa umeua hizi fursa zingine huku. Maana siku hizi inasemekana kuna wavocha, kuna wa kununua sijui simu, kuna wa usafiri, kuna wabajaji, kuna wa nini. Kwa ni kwa nini huwa hampendi kuweka mahusiano yenu public?
Mimi siwezi kuwaongelea hao wengine, mimi nitajiongelea mimi kama mimi.
Ndio wewe sasa utujibu.
Hata kama ningekuwa na mahusiano nisingesema hapa.
Kwa nini?
Niseme for what? Sijaona faida ya kuweka mahusiano yangu public.
Nilifanya interview na moja kati ya wasanii wa hapa Singida ambaye anaitwa Official Hanje, na akasema yeye mwenyewe hawezi kuweka mahusiano yake public kwa sababu anaogopa kuna vijana ambao watakuja kumchukulia mpenzi wake. Yaani kwamba akiweka mahusiano yake public anaona kwamba watu wakishajua yule ndo mpenzi wa Hanje basi alafu mwanamke wake ni mzuri, then itakuwa ile kwamba kila mtu anataka kwenda kupita pale ambapo yeye amepita, na anahisi kwamba watamuibia, yani yeye ndo kasema hivyo. Sasa wewe kwa wewe kama mtoto wa kike, je, na wewe unakuwa hujiamini kwamba pengine ukiweka mahusiano yako public kuna wadada watakuibia mwanaume wako na wewe, au inakuwaje hapo mpaka ushindwe kuweka mahusiano yako public?
No, mimi sishindwi kuweka mahusiano yangu public eti kwa sababu nitaibiwa. Hapana. Ila tu ni uamuzi. Nimeamua kuweka mambo yangu private, sio public. Kwa hiyo eti mambo ya kuibiwa hiyo ni in case ikatokea hivyo, lakini
Okay, in case you don't know ni kwamba kwa mfano ukiwa na mahusiano na mtu ambaye anataka mahusiano yenu yawe public itakuwaje sasa hapo?
hiyo mtihani sasa.
Yaani uko na mtu ambaye yeye anataka mahusiano yawe public kwa sababu unajua kila mtu anaamini kwamba mahusiano yakishakuwa public yanakuwa na asilimia nyingi sana za yale mahusiano kufika mbali, kwa sababu kila mtu anajua mtu fulani na fulani ni wapenzi au wako kwenye mahusiano. Ile mpaka inafikia hatua sasa mpaka ndugu wanafahamu wa upande huu na upande huu. Kwa hiyo ikitokea sasa umempata mwanaume ambaye yeye anataka mahusiano ya public, yani yeye akuweke public na wewe umweke yeye public, itakuwaje hapo?
Yaani mimi ikitokea labda mtu ndo ameni-engage ndo mahusiano yangu atakuwa public. Ila hajani-engage eti niweke mambo yangu public ya nini?
Siwezi.
Okay. Kwa Singida hii kuna wasanii wengi, labda pengine ni au kuna wapambanaji wengi. Ni vijana gani ambao unaona kabisa wanapambana sana na unatamani kwamba waendelee kupambana na unatamani na vijana wengine pia waendelee wajifunze kutoka kwao?
Wengi wakina Official Anje, Golden Junior. Wengi, yani ni wengi kama Nei, House of Beauty. Wengi, yani unajua ni wengi, siwezi nikawataja wakaisha, ila ni wengi mno. Na mimi natamani wafikie malengo yao.
Okay.
Kwa sababu ni wana struggle.
Okay. Aya, na una kitu gani cha kuongea cha mwisho kwa ajili ya mashabiki zako na hata wale wengine ambao sio mashabiki zako, wateja na wale ambao sio wateja wako? Neno la mwisho la kuongea wakati tunakwenda kumalizia interview hii hapa.
Mimi nawapenda wateja wangu na ambao sio wateja wangu, nawapenda wote wanaonisupport mimi hapa. More things are coming, yani wasubiri kuona vitu vizuri kutoka kwa Jojo Biriani, ya vitu vingi vinakuja, sio biriani tu, vitakuja vitu vingi zaidi.
Okay. Basi Jojo, asante kwa time yako. Karibu tena.
Thank you.
E bwana, tulikuwa tuko na Jojo Biriani, mdada mwenye Ijumaa yake, mdada mwenye biriani yake. Unaweza kumfollow pale Instagram Jojo Baby, au sio? E bwana, mimi naitwa Prince Kani kutoka Singida Plus ya Singida Tanzania, Central Zone, another level. Behind the camera ni Willy Chambua, unaweza kumfollow katika mitandao yake ya kijamii kupitia Willy Chambua. Mimi ni Prince Kani, unaweza kunifollow pale Instagram mcprince_international. This is another level baby. Ciao.